Tunaweza kufanya hata hayo tunayoyafanya, iwe kwa faida ya familia yako, iwe kwa faida ya kuweza kutoa nini sadaka kwa watu, iwe karibu na watu wenye shida, iwe mtu wa kujenga amani, iwe mtu wa kujenga. Yote hayo yaliyo ya kimungu hayawezi kufanyika bila matendo, lazima yatendeke. Kwa hiyo sio kwamba tusitende, tutende ili tuweze kufanya ufalme wa Mungu uonekane katika mazingira unakoishi wewe. Ionekane kwamba pale katika familia yako, katika kazi zako, mambo yanatendeka kwa haki, kwa upendo na amani na msamaha. Hapo yote utakayoyafanya kama yatatawaliwa na mawazo kama hayo, yatasifiwa na Mwenyezi Mungu, yatachukuliwa na Mwenyezi Mungu. Sio kwamba kukesha pale tuwe tunakaa. Naona mfano wa pili aliyotoa Yesu ni kwamba Yesu ametukabidhi tuweze kufanya kazi katika ulimwengu wake, katika ulimwengu wa kiroho, tukiwa hapa duniani, tukiwa tunawa, kwa mfano ambapo yule ambaye amesema basi wewe utawashughulikia wajali wenzako, wewe utakuwa msimamizi wa watu wanaokuzunguka, wewe utaonyesha upendo wangu na kwa watu wanaokuzunguka. Yule atakayekutwa anafanya hivyo, anafanya kwa upendo wa Mungu, huyu atapongezwa, huyu atapewa sana. Lakini yule ambaye atasema nitafanya kazi hizo kwa manufaa yangu, nitakula, nitakunywa, nitalewa, nitawanyanyasa hao watu, nitawapiga, kwa sababu yote mimi ni bwana hapa, mimi naweza kufanya ninachotaka. Umekabidhiwa, tunakabidhiwa na Mungu. Tumbuke vizuri, tunakabidhiwa na Mungu shughuli za kufanya. Familia yako umekabidhiwa na Mungu, kazi yako umekabidhiwa na Mungu, shughuli zote ambazo unafanya ya kimaendeleo unakabidhiwa na Mungu. Mungu anatutumia sisi sasa hivi kuweza kuonyesha sura yake katika ulimwengu wa kila siku. Anatutumia sisi, sio kwamba anakuja tena yeye, ni kila mmoja wetu. Na kukesha sio kwamba nisifanye, nifanye hayo kwa niaba ya Mungu, na kila kitu ninachokitenda kionekane kina sura ya Mungu ndani yake. Hilo ni jambo la pili, ya kwamba kwanza tujue hazina yetu, na ya pili tujue kwamba hazina hii haitutoi katika mazingira ya maisha yetu, bali inaangaza katika maisha yetu, tuweze kuyatenda na kuyafanya yale ambayo mwenzako anafanya karibu na wewe yawe tofauti.